Usipoitoa ndio itakuja kuleta migogoro tu. Kwa hata kama mimi hivi leo nimevaa shati zuri na njano njano hivi, wanaweza kuzana natumia hela za klabu. Kwa hili kwa jinsi agenda zilivyopangwa, nimefarijika sana. Farijika sana, naombeni. Mkishaondoa migogoro ya fedha, itakuwepo migogoro iwapo klabu haifanyi vizuri. Labda kocha hatoshi, ama wachezaji, baadhi ya wachezaji dhaifu, au hawajitumi ya kutosha, au si waaminifu, wanauza mechi. Hayo nayo ni mambo yako ndani ya uwezo wa uongozi wa club, yako ndani ya uwezo wa wanachama kuyashughulikia. Ila naomba tu kwamba muwe makini katika kutafuta makocha, muwe makini katika kutafuta wachezaji, ili msilazimike kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Maana kufanya mabadiliko mara kwa mara yana sura mbili. Ama mliyemchukua nyinyi wenyewe hamkuwa makini kujua kama anaweza ama kufundisha ama kucheza, au mzembe, au iko namna. Maana inaweza kuwepo namna na ikawa mambo magumu sana. Kwa hili mliangalie, nani mnampataje kocha. Lakini wakati mwingine pia wanachama kuwa na subira. Mtu hawezi kuja leo mabadiliko yakatokea mechi inayofuata. Wachezaji hamwezi kuwasajili leo mkadhani msimu huo mmekwenda kupata ubingwa. Lazima muwe na subira, muijenge ile timu, wachezaji wale wazoeane. Lakini kocha mnabadili leo, anakuja miezi mitatu mwingine anakuja na mwingine katikati ya msimu huo, mnafanikiwa vipi? Maana huyu timu hajaizoea kaondoka, anakuja na mwingine, alafu mna mechi kubwa baada ya hapo, mnasema kumbe huyu naye aliyekuja hana maana. Kila wakati mkisikia kuna mchezaji mzuri wapi, huyo mnamleta, mwingine mnamleta, mnamleta, alafu mna wachezaji wazuri lakini hawawezi kucheza kama timu. Kunayo haya, mkae myatazame. Sisi wengine tunaangalia kutoka nje. Wengine tukishindwa tunasononeka, tukishinda tunafurahi. Lakini hebu yatazameni haya kocha na wachezaji, mnayapanga namna gani? Ni vizuri kubadili makocha na kusajili wachezaji wapya, ila tuwe makini juu ya jinsi ya kuwatafuta na kuwatumia. Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Hasa wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kuja mkubwa, mkifungwa asema hawa wametuhujumu. Uliowahujumu wewe hukuwalipa. Ng'ombe zinapatikana. Kuna benchi la ufundi lile ndio rasmi, alafu zipo kamati za ufundi.
Mambo hayo ni ya kidhanifu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yapo kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri. Mimi nimekuwepo na mambo haya Yanga kwa muda mrefu katika ujana wangu. Siku hizi sasa msinihusishe. Nimeshatimiza wajibu wangu wakati. Wakati mmoja kulikuwa na malalamiko. Ramesh Patwa yuko hapa au kuja? Alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni waja wake na kwake tutarejea. Tumwombee mapumziko mema. Siku moja nilikwenda pale klabuni, sasa bwana tusaidie. Tusaidie nini? Bwana Feza wetu, Ramesh Patwa alikuwa ndio mweka hazina. Sasa tusaidie, nikusaidie ni nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu. Sasa sijui wewe vile. Maana hawa ndio hii ndio kamati ya ufundi. Hataki kutoa pesa. Kwa nini hataki kutoa pesa? Si unataka ng'ombe. Sasa vijana wanacheza bure, unaona wanakwenda kuna Coastal Union, mechi ya kushinda tumeshindwa. Siku nikaenda kwa rafiki yangu Ramesh, nilikuwa namtembelea nyumbani kwake. Nikaenda pale, jambo jambo. Kama Ramesh rafiki yangu kwanza akanipa masalati, maana wenzetu wanapenda sana pilipili, hata chai na pilipili. Kapia kikombe changu cha masalati, basi tukaanza kuzungumza. Kama bwana mimi nina salamu zako, salamu gani? Na bwana wanasema hivi, wewe hutoi pesa kulipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna chochote. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani rongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Maana hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zangu hawa hawajui kwamba yule baniani hawezi kukupa hela ukanunue ng'ombe uchinje. Leo nimenipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kwamba sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi hivi sasa kesho kuna mechi hiyo, watu wanahangaika. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, mwajenge wachezaji kisaikolojia, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi badala ya kuwekeza kwenye mambo ya benchi